Zinaonekana zina mvuto, hali yake huwa hivyo.
Sawa, nimalize na swali moja kwa Shafi. Kama Njengo utakuwa na la kuongezea basi utafanya hivyo. Yanga kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa, eneo ambalo wanaamini takriban miaka 3 mpaka 4 kuikosa nafasi hiyo, wanakuja wanaipata. Matarajio ni usajili ambao walikuwa wameufanya na baadhi ya nyota ambao walikuwa wamesajili kwa ajili ya kazi hiyo. Bahati mbaya karibu nyota watatu ambao walikuwa ni muhimu hawakupata nafasi ya kuweza kuisaidia timu kwenye mashindano hayo na hatimaye wametolewa. Inaweza kuwa sehemu ya sababu inayoweza kuwafanya wachezaji kuanza michuano ambayo iko mbele yao wakiwa na unyonge ambao pengine unaweza ukapelekea kushindwa hata kuconcentrate na mashindano mengine muhimu.
No, maisha bahati mbaya maisha ujue unaweza unavyoyapanga.
Ndivyo yanavyokuwa.
No, unaweza ukapanga kitu fulani kitokee kwenye life afu kisitokee. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuadopt mazingira yote yanayotokea kwa haraka.
Kwa haraka.
Najua kina inawezekana moja kati ya sababu kubwa ambayo iliwafanya kina Khalid Aucho kusajili Yanga ni kwa sababu Yanga ilikuwa na nafasi ya kucheza michuano ya Afrika ngazi ya vilabu.
Champions League.
Kwa bahati mbaya isu za usajili zimewafanya kushindwa kucheza kuwa sehemu ya mashindano, na kwa bahati mbaya timu imetolewa.
Ya
Kwa hiyo wanafanyaje? Inabidi wakubaliane na hali halisi. Kwa hiyo kilichobaki Yanga kwa msimu huu ilikuwa ina nafasi ya kushiriki mashindano
Makombe karibu matatu mpaka manne, matatu makubwa
matatu makubwa. CAF Champions League, kombe la shirikisho pamoja
na
na ligi kuu.
na ligi na makombe mengine kama mfano kombe la Mapinduzi ambalo ndo Yanga inalo kwenye kabati yake, bingwa mtetezi, si ndio?
ligi bingwa mtetezi.
Kwa hiyo kwa kuwa ametolewa kwenye CAF Champions League, nafikiri ni muda wa wachezaji hawa kuwekeza akili yao kwa ajili ya kuona Yanga inachukua ubingwa wa Tanzania bara. Nafikiri sidhani kama Yanga watakuwa wataruhusu tena huu msimu umalizike waondoke na kombe la Mapinduzi.
Japo ni kujiandaa kwa yote.
Na mimi nataka kuongezea hapo kwamba kwa namna fulani kwa timu yao ilivyo, kwa namna timu yao ndio inaundwa tuseme na wachezaji wengi wapya ambao tumewazungumza hapa wamesajiliwa. Kwangu mimi nafikiri inawezekana kama wataweka pembeni tofauti nyingine zote wakaamua kuwa kitu kimoja, kuungana wakawa pamoja, inawezekana kuondolewa kwao kwenye michuano ya CAF Champions League ikawa ni faida zaidi kwao, kwa maana ya wataweka wana focus kwenye jambo moja kubwa. Wanachagua kwamba tumekosa ubingwa wa ligi kwa miaka takriban 4 kwa mfano, na huna mzigo mwingine wowote mkubwa zaidi ya kufikiria namna gani unashinda ubingwa wa ligi. Inawezekana kabisa kama hakutokuwa na tofauti zozote ambazo zitajitokeza baina yao, nafikiri inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwa wao kufocus kwenye jambo moja na wakaweza kufanya vizuri zaidi, iwapo watachagua kukubali kwamba tume lose kwa pamoja, tu focus kwenye hiki kingine ambacho kimebakia. Lakini kama itakuwa vinginevyo, basi inaweza ndo huo mparaganyiko ukajitokeza zaidi.